Na wanasayansi kutoka Chuo cha Uhandisi na Teknolojia cha Al Maktoum kilichopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam wamekuja na mifumo ya kisayansi ya kiteknolojia katika kukabiliana na ajali za barabarani, hususani kwenye makutano ya barabara zenye taa za kuongozea magari na maeneo ya vivuko vya watembea kwa miguu, lakini pia kubaini haraka wizi wa aina yoyote katika mifumo ya umeme. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Kwa hiyo projekti hii hapa itakwenda kusaidia watu kulinda usalama wa watu pamoja na magari, vyombo vyote vya moto.
Wakizungumza wakati wa mahafali ya 9 ya wahitimu 84 katika ubunifu wa uhandisi na teknolojia, vijana hao walionyesha mifumo hiyo ya kisasa ya teknolojia na kueleza kuwa wametengeneza kitaalamu na kuiomba serikali kutumia mifumo hiyo ya kibunifu ambayo itaweza kutatua na kukabiliana na changamoto mbalimbali zikiwemo za ajali barabarani, lakini pia wizi katika mifumo ya umeme.
Cha umeme tunaamini kwamba kwa sasa asilimia kubwa sana ya Watanzania au baadhi ya watu wengi hapa Tanzania wanajaribu kuingilia mifumo ya umeme wa TANESCO au ZECO huko Zanzibar, ZECO huko Zanzibar, lengo hasa kuweza aidha kuiba umeme au kuingilia kwenye matransformer kwa ajili ya kuweza aidha kuchukua mafuta au kuchukua zile kopa na mwisho wa siku kupelekea hasara katika shirika la umeme. Sasa sisi kwa upande wa Al Maktoum kupitia wanafunzi wetu wamekuja na project ambazo hasa zinalenga katika kutoa changamoto kwa kupatia taarifa za haraka zaidi hizi mamlaka za umeme na kuweza kuhakikisha kwamba wale wezi wote wanakamatwa kwa haraka zaidi na mwisho wa siku kushughulikiwa na hata pia kuchangia katika sustainability ya haya mashirika ya umeme.
Hizi ni baadhi tu ya project ambazo zinapatikana hapa chuoni kwetu, lakini pia mmeweza kuona kuna wanafunzi pale ambao sio wa kutoka hapa, lakini ni wanafunzi kutoka nje ambao hapa kuna kiota ambacho kinapokea hata watu kutoka nje.
Hapa nimekuja kutambulisha project yangu ambayo nimetengeneza kwa kutumia programming language ambayo inaitwa Python, ambayo inamwezesha mwanafunzi kufanya mtihani kwenye kompyuta na kupewa majibu yake hapo hapo na kusahihishwa hapo hapo. Ila kwa sasa nipo chini ya AMSET Innovation Club na baadaye nitatarajia kufanya mambo mengine makubwa zaidi.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Kheri Abdul Mahimbali, ambaye alimwakilisha Waziri wa Nishati January Makamba, amepongeza jitihada za wahitimu hao huku akiahidi kuchukua changamoto alizoelezwa na wahitimu hao.
Na sisi kama watu wa serikali ambao tunahusika katika sekta ya nishati tutazifanyia kazi, na mimi nitafikisha kwa viongozi wangu ili tuweze kuwapatia majibu sahihi. Na tatu ni wasihi wahitimu hawa kwa maarifa waliopata hapa wakawe mabalozi wazuri wa chuo na waweze kuijenga nchi yetu kutokana na knowledge walioipata hapa.
Na faraja pia kutoa fursa za masomo kwa Watanzania wote kuweza kujifunza hapa fani mbalimbali za uhandisi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.